Kuna wengine waliniambia kutoka jana. Amen. Na jana niliwaambia watu na nyinyi ninawaambia. Mwanangu, huu mfungo niliofunga, nakwambia hivi, hautafika mwezi wa tatu kama haujakuja kuniletea ushuhuda.
Haijalishi ni mahali gani palipo na ugumu, haijalishi ni maadui gani walikuwa wamesimama kinyume, haijalishi ni madhabahu gani ilikuwa inakuvuta nyuma, haijalishi ni watu aina gani walikuwa wanakuona kuombea mabaya, lazima kuna kitu ambacho Mungu alikitengeneza kwa mtumishi wake.
Mungu hawezi kuniambia nifunge wiki nzima bure. Ah, ndio hii tayari. Unaona mimi naongea tayari ndio hii. Ah, tena ni pesa kubwa.
Ili kionyesha maombi yanabadilika.
Ay, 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 amen. Hata wengine walianzisha, hata kuna mwingine ameniletea zawadi akaniambia, baba usinitaje. Mfungo wako umefanya kazi. Yaani nakwambia nimeshangaa. Hello.
Na bado hiyo ni tena, hiyo ni tena, hiyo ni tena, hiyo ni tena hiyo. Wacha buldoza ije sasa, wacha buldoza ije, alafu ikitoka buldoza linakuja tungi ya petroli, linakuja linaangukia huyo adui yako, alafu analipuka. Aya, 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 aya. Baba.
Kwanza Roho wa Mungu amenenea mengi sana. Ati watu kumbe kuna watu kumbe hata mwingine hawakurogwa. Wengine ni karama za watu walikutamkia. Nakwambia huu mfungo nilifunga kwa sababu ya shirika wote wanaoshiriki Yerusalemu. Na nikamwambia Mungu, umenipatia kondoo. Na hawa kondoo siwezi kuwapeleka katika jangwa mahali ambapo ukiwa. Nataka niwapeleke palipo na zizi, mahali ambapo pamejaa nyasi, wanakula vizuri.
Na hii Jerusalem nataka pawe mahali palipo na baraka. Na hii Jerusalem nataka pawe mahali pa baraka. Na nikamwambia Mungu, naondoa hiyo roho ya ufukara, naondoa hiyo roho ya kusingiziwa, naondoa hiyo roho ya kuonewa na wazazi, naondoa hiyo roho ya kurogwa, naondoa hiyo roho ya kukataliwa.
Nilimwambia Mungu, sitaki watoto wangu ulionipatia wakose chakula. Sitaki watoto wangu ulionipatia wakose mahali pa kufurahi.
Kazi zitapatikana, ndoa zitapatikana, watoto watapatikana, harusi zitafungwa, wapende wasipende, mishahara itaongezeka, safari utasafiri, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Na baada ya hapo Mungu akanipatia neno 42. Tutaanzia hapo moja. Hii maiki isinisumbue. Nisumbue na kuinua naenda nawe mpaka huko bara. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Isaia 42.
Amen.
Baba, ulibariki hili neno kwa ajili ya hawa wote ulionipatia. Haukunipatia ni wateseke, umenipatia kwamba wasaidike katika maisha yao, wajue mwongozo mzuri wa Mungu, waelewe hili ni kanisa la Mungu, waelewe hii ni madhabahu yako. Nisikia ushuhuda wengine walikuja wakiwa na shida, saizi hawana shida, lakini nataka uongeze baraka zile ambazo nilifunga sasa. Uongeze baraka zile ambazo niliwaombea kutoka kwako, na kila vifungo na madhabahu za nyumbani na makarama za watu zikaweze kuwatoka. Maana pasta, baba, mtumishi wako si kondoo tu, bali ajue kutunza kondoo zake.
Na ndio maana Baba, sitaki kuwapeleka katika zizi ambalo limekauka. Nimewaleta katika zizi lililojaa asali na maziwa. Na ndio maana Baba, ninawaombea na yale ulionizungumza nayo nawazungumzia sasa, ili Bwana wajue ya kwamba Mungu unaenda kuwabariki na kuna kitu umekiweka kwa mtumishi wako. Basi kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hili neno linaenda kutoka, likatoke kwa ajili ya yule mama akabarikiwe, yule mzee akabarikiwe, yule kijana abarikiwe, yule mtoto abarikiwe, ili maisha yake ambao ni ya kesho yawe mazuri kuliko yale yaliyotoka. Katika jina la Yesu Bwana nimeomba na kushukuru. Amen. Soma.
Kitabu cha Isaia 42 kuanzia 1 na
Ambia mwenzako leo ni ile siku.
Umeona dalili ya mtoto wangu?
Leo ni ile. Leo ni ile.
Ni kama umwamini, muguse kwanza. We tembea wakiguswa, hata kusimama mahali pamoja.
Yes, mwambie. Mwambie leo ni ile siku. Mwambie ni ile siku. Tembea, wacha kusimama pamoja. Wewe tembea huko. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku. Tumeshinda vita. Ayayaya, leo ni ile siku. Tunavunja hiyo geti. Tunaenda mahali pengine. Leo ni ile siku. Walidhani hatutafika. Leo ni ile siku. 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 Ah! Shangilia kwa Yesu. Yes. Aya. Leo ni ile siku.
Ati unasema hujapata bibi, utapata. Unasema hujapata mtoto,
Utapata. Unasema hujapata bwana, unapata. Unasema hujapata kazi, unapata. Unapata vitu vyako. Unasema una nyota, nyota yaja. Nyota yaja. Watoto wako nyota zinakuja. Familia yako lazima ibadilike. Maisha yako lazima yabadilike. Leo ni ile siku.
Kuna cha kulala wewe.
Leo ni ile siku. Leo ni ile siku. Yes. Ni ile siku. Leo ni ile siku. Kijana uliyeachwa. Ai. Leo tunavuka boda. Leo tunavuka boda. Tunavuka ng'ambo nyingine. Tutavuka huko. Tunavuka 2024. Hii 2024 ni yetu. Hii 2024 ni yetu. 2024 ni yako. Haitaisha hivi hivi. Nakwambia ni yako, ni yako, ni yako. Hebu ngoja, ngoja. Ngoja.
Hii tutaendelea. Kwanza tafuta mahali kwanza, alafu nikuendeleze.
Leo ni ile siku, Pastor. Pastor, leo ni ile siku.
Nakwambia hata kama kuna mtoto wako unatamani asafiri ama alisafiri tayari, kuna mahali ambapo ni pabaya, atakupigia simu mwambie, atakwambia mama, ninashukuru kwa maombi uliyoomba. Nakwambia hivi, mtoto wangu, zile baraka utaondoka nazo leo, hata kama ni mtoto wako anasoma, hata wahi regeshwa nyumbani kwa sababu ya school fees.
Nimekwambia, nakwambia tena tena na tena na tena na tena.
Hautafika mwezi wa tatu bila kuniletea ushuhuda. Tena lazima utabeba shukurani, umwambie Baba, ninashukuru. Lazima hiyo, lazima, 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 lazima. Yes, yes.
Eti unatamani mwanaume ulionaye afike kwenu kwa sababu hajafika kwenu. Hiyo roho ya kwenda kwenu hata hajajua itaenda vipi.
Kama ni pesa ndio ilikuwa inamzuia, atapata, jishtukizie, twende tukasalimie nyumbani. Na kama kuna mtoto wako alioa, unatamani aje kutembelee na mtazame nao, yuacha mama, yuacha mama, yuacha. Wewe sijabakisha chochote mimi, niliombea kila kitu.
Wacha tusikie neno. Hebu tafuta nafasi ukae. Ukiinuliwa uinuliwa kwa sababu ya kubarikiwa na neno. Lakini saa hizi kaa kwanza. Leo tarehe ngapi? Ukumbuke hata wanafunzi walibaki 10 na ngapi? Wasaliti wakafanya nini? Wale waliobaki ndio ambao wamepangiwa. Amen. Wewe uliyeandaliwa leo. Nimemaliza mfungo leo asubuhi. Alafu niambie atutoke kanisani hivi. Nitaacha hii huduma kama ukifika mwezi wa tatu kama haujabarikiwa, nitaacha hii huduma.
Yaani Mungu alionyeshe live ya kwamba mambo yamebadilika. Huyu mama alikuwa kisota, saizi ana amani. Hii ndoa ilikuwa ni ya kilio, saizi wanapendana. Huyu alikuwa tasa, saizi amezaa. Na Mungu alionyeshe kwa macho.
Alafu nikose kutendeka, basi si mtumishi mimi. Nakwambia hata watoto wako waliokutoroka na wakakataa kukupigia simu, nakwambia, nakuhakikishia, utakuja sema baba uliwaroga. Hata yule mlevi utashangaa atachukia pombe.
Utashangaa. Hata yule mwizi, yule mbangi,
Utaniletea ushuhuda.
utaletea ushuhuda.
Hata kama ni ndugu yako utaniletea ushuhuda. Labda wewe mwenyewe uwe msaliti. Ukiwa msaliti haya maombi yatakufikia. Lakini ukiwa mwaminifu utakuja nipa mkono. Alafu tena itageuka iwe vice versa. Kwamba kwako kuna wili, kwa mwingine aliyokwendea kinyume.
Waliokuwazia mabaya watapataliwa na mfungo, wataonyeshwa hiyo, watakoseshwa amani, watakoseshwa amani. Yesu atafanya msako, Yesu atafanya, Yesu atafanya. Ay, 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 ay. Sikia
Kwa kukusingizia mambo
ambayo haujafanya, walikusingizia wewe ni mchawi, unaingia kwa kanisa la Devil Worshiper, wewe ni msharati, wewe ni mwizi, wewe unaenda bwana za watu. Ah, inalipa, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa, italipa, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa hiyo, italipa hiyo.
We, wale waliokusingizia, wale waliokusingizia wakakuchukia bure, watajua si bure. Si walikuchukia bure, watajua si bure. Watakuja kukutafuta. Hawataki waonane na mtu mwingine, anataka wewe peke yako.
42 kuanzia 1 nasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye.
Tazama, hebu soma vizuri. Tazama mtumishi wangu nimtekelezaye.
Amen.
Soma vizuri.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye.
Nimtengenezaye.
Amen. Mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
Mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
nimetia roho yangu juu yake.
Nimetia. Kwa hivyo yale maneno nayoongea si yangu. Nimetia roho yangu juu. Wewe, nimekwambia vitu hapa. Sija, naomba unisikilize. Hiyo huduma unasema hiyo huduma haina faida, ninakwambia ina faida. Hiyo kazi unasema haina faida, itabadilika. Hiyo ndoa ambayo imekuwa ikichekwa itabadilika. Hao watoto walikuwa kichekwa inabadilika. We, siongei maneno yangu. Vile nilivyoenda mfungoni, Bwana alinitayarisha ya kwamba siku ya leo kuna vitu nitaviweka kwenu. Yaani kutakuwa na karama za baraka, kutakuwa na karama za kufunguliwa, kutakuwa na karama za kuinuliwa.
Unajua kuna mtu anielewi. Hili neno ukilisikiza vizuri utajua kabisa kweli kuna vitu leo tumeandaliwa.
Na ndio maana nimekwambia kwamba mwezi wa tatu hautafika kama vile vitu ulivyoviomba miaka mingi havijafika. Lazima vitu vibadilike. Wewe haujui wewe. Mungu amenihakikishia. Mungu amehakikisha.
Amen.
Hata waliokuwa wanatumia nyota yako, ukiona wamewachukia, ukiona wanakuchukia,
ujue kabisa, yani saa hii nyota yako haiko kwa mizimu yao. Haiko kwa mizimu yao. Haiko. Ay, hebu ngoja.
We, sikiza. Hata kama ni ndugu yako ni nani, haijalishi hata kama ni mjomba wako.
Lakini kama alikuwa amepeleka picha yako mahali ya kwamba nyota yako itumikie picha yako, ya kwamba nyota yako itumikie mizimu yake, watoto wako wanyanyaswe na wao, nakwambia hawatakuona hapa, hawatakuona hapa, hawatakuona hapa, hawatakuona hapa, hawatakuona hapa. Yaani leo
kwa ulimwengu wa giza au hawatakuona. Sijui kama ninapata mtu anaelewa kile ninazungumza. Kuna mtu anaelewa kile ninazungumza? Yaani kama kuna mtu hata kama alikuroga, alichukua vinamana vyako kwa mwili,
ama ni mdevolospa alienda kwa mizimu yake, ama ni wale maagent wanaotumwa roho ama picha za watu ama nguo za watu, sasa wakakufinika kwa mizimu yao, sasa wanakutumia, unabaki uking'ang'ana ili ufanikiwe, lakini pesa zote zinaenda kwao. Unapata inaenda wapi? Yaani unafanyia watu kazi, nakwambia leo watakutafuta usiku wa leo, hawatakuona hapa, hawatakuona hapa. Mwanangu, amini nasema, amini yale ninasema, amini yale ninasema, hautawatumikia mizimu, hautatumikia Baali, hautatumikia wachawi, hautatumika huko.
Mtoto wako haitanyanyaswa na mtu mwingine. Yerusalemu hii
Na vile Mungu amenena. Ai, hapana,
hapana, labda wewe Mungu hajanena. Mungu amenitayarisha. Hebu tusikie hilo neno.
Amen.
Hebu tusikie sauti ya Mungu inasema nini? Unataka maombi gani? Baba, wewe nenda kazini. Nenda kazini. Sawa, nenda kazini. Kuna mwingine alikuwa anahitaji kazi. Hebu inua mikono. Wewe unahitaji kazi, inua mikono. Nenda kazini. Nenda kazini. Mama, nenda kazini. Nenda kazini. Nenda kazini. Fanya kazi yako na maendeleo yako. Fanya maendeleo kwa maisha yako.
Nenda kazini, pale nyumbani kubadilike. Nenda kazini, uone faida ya ile kazi, uone faida ya ile pesa, uone faida ya ile pesa yako. Nenda kazini. Nani anataka kusafiri? Wewe safiri. Nimesema nenda kazini. Nenda kazini. Ni kazi. Nenda kazini. Nenda kazini. Fanya kazi. Huu mkono ni wa kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Pesa yako iwe yako. Fanya kazi. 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 Au wengine wako kazini, wewe fanya kazi. Fanya kazi. Hata wewe unataka kwenda kazini, fanya kazi. Mungu akubariki. Akupatie hiyo kazi. Fanya kazi. Nikishika hiyo pesa. Yes. Ah, hiyo ameenda. Leo. Afanye kazi. Wewe ufanye kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Pesa ukiipata isitoke kwenye mikono. Ufanye kazi. Ukipata hiyo pesa isitoke kwenye mikono. Fanya kazi. Hata kama mume wako hana kazi, wewe nipatie mkono tu. Fanya kazi. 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 Unasikia? Fanya kazi. Pesa zibaki kwa mikono. Zisitoke kwa mikono. Fanya kazi. Watu wa Mungu lazima waonekane. Uwe na muonekano wa Mungu. Uwe na muonekano wa Mungu. Uwe na muonekano wa Mungu. Ufanye kazi. Hii mikono ninayowapatia ni ya kazi. Ukashike pesa, ushike kazi, ushike kazi, ushike pesa. Zisitoke kwa mikono. Ushike pesa na ukafanye kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Yes. Kazi zifanyike. Hata kama ni biashara. Nataka kusafiri. Nani nataka kusafiri? Nataka kusafiri. Safiri. Ushike visa.
Kwa jina la Yesu.
Sawa. Huu mfungo ni wa visa. Shika visa. Nataka kusafiri. Safiri kwa jina la Yesu. Safiri kwa jina la Yesu. Safiri. Kapate mahali pazuri, uendelee na maisha yako. Mwingine. Safiri. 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 Usipate shida. Ukienda ukipimwa, uonekane hauna chochote, uonekane uko sawa. Vipimo vyote. Kuna mwingine nimemwacha? Yes. Kasafiri. Safiri, shika visa zako uende. Kasafiri. Sijaacha mwingine. Nani anataka kusafiri hata kama ni ndugu yako? Safiri tu uende. Safiri. Pia wewe safiri. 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 Asafiri. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Utafanikiwa. Utafanikiwa. Safiri. Ah? Ah? Sawa. Sawa. Nataka kwenda Warabuni. Sawa. Safiri. Nimewambia leo ni ile siku. Amen. Kile ambacho amenena na mimi ndicho ninakisema. Nani anahitaji mtoto? Nani anahitaji mtoto? Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Bure. Hata kama ni matwizi unaohitaji. Pokea. Maandiko amesema nimemwandaa mtumishi wangu. Sisemi maneno yangu, kuna neno limewekwa ndani yangu. Lile neno nalitamka likafanya kazi. Pokea mtoto. Kuna mwingine? Pokea. Nimesema isifike mwezi wa tatu kama sijaletewa ushuhuda. Kile kitu ninaomba. Pokea. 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 Unahitaji mtoto?
Mtoto asizuie safari yake. Nataka mtoto kwa jina la Yesu, pokea. Uanze kuhesabu siku. Pokea mwanangu. Pokea. Pokea. Kwa Yesu hakuna utasa. Pokea. Pokea. Kwa Yesu hakuna utasa. Pokea. Tumbo likafunguke. Pokea. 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 Kwa Yesu hakuna utasa. Pokea. Leo ni ile siku ya kukubariki. Pokea kile unahitaji. Pokea. Roho ya Eli alimwambia Ana, hiko kitu ulikuwa unakiomba, basi nenda ukakipokea. Nani mgonjwa? Unataka uponyaji? Pona. Pona. Leo sifanyi maombi ya kung'ang'ana. Mungu amenitayarisha vizuri. Pona, haijalishi ni magonjwa gani, hata kama ni ulcers, zipone. Pona. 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 Chochote ambacho unakihisi kwa mwili wako hakiko sawa, na kupatia mkono wa uponyaji. Maandiko yanasema Yesu akatembelea watu wagonjwa wote wakapona. Unapona tu. Haijalishi ni magonjwa gani, upokee uponyaji. Yule ambaye ni mgonjwa. Yes, pona kwa jina la Yesu. Pona. Nguvu za Mungu ziingie ndani kila mahali kwa mishipa. Magonjwa yapone. Kila magonjwa yapone. Aliye na imani hatatoka vile alivyoingia. Unapona. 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 Leo nakwambia Roho Mungu anafanya kazi yake, hata hutaanguka hivi. Yaani unapona. Mungu akuponye kila sehemu ya mwili wako. Baba kafanye msako kwa mifupa iwe na nguvu, kwa mishipa iwe na nguvu, kwa miguu iwe na nguvu, mikono iwe na nguvu, kiuno kiwe na nguvu, mgongo uwe na nguvu. Kila sehemu nguvu za Bwana zikatembee na ukapone, ukapone, ukapone. Roho ya uponyaji, roho ya uponyaji, roho ya uponyaji. Haijalishi magonjwa yamekaa kwa siku ngapi. Jina la Yesu, pona, funguliwa. Kila magonjwa yapone, magonjwa yapone. Pona, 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 pona. Kwa jina la Yesu. Pona magonjwa yote yakakuachilia. Madhabahu za magonjwa zikakuachilia. Apone, apate afya, awe na amani, akapate hamu ya chakula, asilie usiku anaposhtuka. Uponyaji. Upone, haijalishi ni madhabahu gani zilizokuinukia. Mungu alivyoniandaa na kusudi lake. Ukapone na ukaachiliwe na ukafunguliwe. Kwa imani upone. Pone, uwekwe huru. Funguliwe na mwili wako uwe na nguvu. Kwa jina la Yesu. Uponyaji. Uponyaji. Haijalishi ni magonjwa gani. Iwe ni magonjwa kansa, kila aina ya magonjwa ambayo mengine ina majina hata mengine haina majina, yakakuachilia. Magonjwa yote yakaondoke kwa mwili wako. Magonjwa, kila magonjwa yakaondoke. Kila magonjwa yakaondoke. Magonjwa ni magonjwa, ukimwi ni magonjwa, mapepo ni magonjwa. Wengi nimeombea ukimwi na kansa na uvimbe zimeondoka.
Hata hakuna magonjwa yatakayosalia katika mwili wako. Magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, magonjwa yakaondoke, pepo la magonjwa likaondoke, pepo la magonjwa likaondoke, pepo la magonjwa likaondoke, pepo la magonjwa likaondoke, pepo la magonjwa likaondoke katika mwili wake likaondoke. Pepo la magonjwa liondoke katika mwili wako likakuachilie. Pepo la magonjwa likaondoke, roho ya magonjwa ikaondoke, roho ya magonjwa ikaondoke katika jina la Yesu. Ikakuachilie mara moja. Kila pepo la magonjwa likatoke, kila pepo la magonjwa likatoke. Magonjwa yote ni ya pepo, yakatoke katika mwili wako, yaachane na mwili wako, yaachane na mwili wako. Pepo la magonjwa ondoka katika mwili wake, ondoka katika mwili wake. Ninalikamata nikiliondoa, ili jipepo limekaa linamtumia katika mwili wake, ninalikamata liondoke, ninalikamata liondoke. Ondoka wewe, ondoka wewe, ondoka, mwachilie, ondoka, mwachilie, ondoka, mwachilie, ondoka, mwachilie. Achana na afya yake, achana na mwili wake, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa. Chukua virogo vyako, chukua magonjwa yako, chukua, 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 chukua uende zako, chukua uende zako, chukua uende zako. Toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, toka na mara moja. Ninakuamurisha, ninakuamurisha, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Kila pepo la magonjwa likatoke katika mwili wako, likatoke kwa nyumba yako, likatoke kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila pepo la magonjwa, magonjwa ya baba yangu, aina ya magonjwa yote Baba, ninaondoa kwa mwili yao, ninaondoa kwa mwili yao. Kila pepo la magonjwa likamwachilie mara moja, likamwachilie Baba, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa yote, kila magonjwa Baba yasiyokuwa na jina, magonjwa yote ya mapepo out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila pepo la magonjwa likatoka katika mwili wako, mapepo ya magonjwa katika nyumba yako, katika mwili wako, hata kwa watoto wako, ile mapepo yote ya magonjwa yatoke mwilini wako, yatoke sasa, yatoke sasa, yatoke out.
Ndiyo Bwana. Toa Yesu. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila pepo la magonjwa, magonjwa yanakuja,
Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
pepo la magonjwa litoke, pepo la magonjwa litoke, pepo la mikosi litoke, pepo la magonjwa litoke, likatoka kwa mwili wake, likatoka kwa mwili wake.
Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu.
Kila pepo la magonjwa ninaliamurisha likatoke katika jina la Yesu.
Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante.
Kila pepo la magonjwa katika mwili wake, haijalishi ni sehemu gani, wacha likaondoka ile pepo la magonjwa, wacha likaondoka ile pepo la magonjwa, likatoke katika mwili wake, likatoka katika mwili wake.
Kwa jina la Yesu. Oh Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Toa Yesu. Kwa jina la Yesu. Toa Yesu.
Pepo la magonjwa ondoka kwa mwili wake, ondoka kwa mwili wake katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu.
Kila pepo la magonjwa ninaliondoa Baba, ninaliondoa Baba, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, shetani wa magonjwa ninakutoa Baba katika mwili wake, ninalitoa Baba, ninalitoa Baba, ninalitoa Baba, ninalitoa Baba katika jina la Yesu.
Oh Bwana. Toa Yesu. Toa Yesu. Oh Yesu. Oh Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Nakataa chemistry kwa nyumba yako, nakataa madawa ya kila aina kwa nyumba yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila pepo la magonjwa, kila pepo la magonjwa ninaliamurisha kwa jina la Yesu, ninaliamurisha kwa jina la Yesu, ninaliamurisha kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Oh Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hata Yesu alikuwa magonjwa akawa anaishi makaburini. Yesu alipoamurisha yale mapepo yakatoka, mapepo mabaya nayaondoa kwa mwili wako, nayaondoa kwa mwili wako, nayaondoa kwa mwili wako. Pepo la magonjwa likatoka sasa, likatoka sasa, likatoka sasa, out kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Toa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo la magonjwa ninalitoa kwa mwili wake, ninalitoa kwa mwili wake, ninalitoa kwa mwili wake.
Toa Yesu. Kwa jina la Yesu. Toa Yesu. Toa Yesu.
Kila pepo la magonjwa ninaliondoa Baba, kila pepo la magonjwa ninalitoa Baba, magonjwa yote yatoka kwa mwili wake, magonjwa Baba, out kwa jina la Yesu, yatoka kwa jina la Yesu, toa
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
kila pepo la magonjwa, kila magonjwa liondoke, pepo la magonjwa liondoke, liondoke, litoke, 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 kila pepo la magonjwa liondoke, liondoke
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Lina masikio na linasikia na linajua jina la Yesu.
Ndio Bwana. Yes.
Kuanzia sasa, kila pepo la magonjwa ninaliamurisha, ninaliamurisha, ninaliamurisha likatoke kwa mwili wake, kwa nyumba yake, kwa anga yake. Kila pepo la magonjwa ninalitoa, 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 ninalitoa. Pepo la magonjwa, pepo la magonjwa litoke kwa mwili wake, litoke, litoke out
kwa jina la Yesu ikafunguliwe.
Jina la Yesu Kristo. Fungulia Yesu.
Kila pepo la magonjwa ninaliamurisha likatoke kwa jina la Yesu,
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh yes.
likatoke kwa jina la Yesu. Kila pepo la magonjwa, jinamizi la magonjwa ninaliondoa Baba katika mwili wake, ninalitoa sasa, ninalitoa sasa.
Oh
Kila pepo la magonjwa ninaliamurisha likatoke. Kila magonjwa yanayomsumbua katika mwili wake ninayakemea yatoke katika jina
jina la Yesu.
Yesu.
Pepo la magonjwa likatoke.
Pepo la magonjwa likatoke, pepo la magonjwa likatoke, likatoke nyumba yake. Kila pepo la magonjwa ninaliondoa sasa, likatoke sasa, likatoke sasa, likatoke sasa katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Kila pepo la magonjwa likakuachilie, maroho za magonjwa za manuksi kwa mwili wako
Oh Yesu. Achilia.
Likatoke kwa mwili wako, likatoke kwa mwili wako, likatoke kwa mwili wako.
Oh yes.
Sitaki watu wagonjeke, sitaki watu wateseke, sitaki watu wagonjeke. Kuanzia sasa natangaza uzima, natangaza afya. Kila roho ya magonjwa itoke Baba, itoke
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo ya magonjwa yakakuachilie,
Oh yes.
maroho ya magonjwa yakakuachilie, magonjwa yote yatoke kwa mwili wako, magonjwa yote yatoke kwa mwili wako.
Oh yes. Achilia.
Haijalishi Baba ni magonjwa gani, yakatoke Baba katika miili yao, yakatoke Baba katika miili yao. Ninaiamurisha kwa jina la Yesu, kila pepo la magonjwa likatoke, kila pepo la magonjwa likatoke sasa, likatoke sasa, kila pepo la magonjwa likatoke sasa, kila pepo la magonjwa likatoke Baba, likatoke Baba, likatoke Baba. Pepo la magonjwa ninaliondoa kwa mwili wake, pepo la magonjwa ninaliondoa kwa mwili wake, pepo la magonjwa ninalitoa Baba katika mwili wake, mwili wake wote. Nafanya msako, ninaondoa magonjwa, ninaondoa magonjwa, ninaondoa magonjwa, magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya mapepo. Out, out, out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pepo la magonjwa likakuachilie, kila roho ya magonjwa itoke katika mwili wako,
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Achilia. Yes. Oh yes.
Kila roho ya magonjwa itoke katika mwili wako.
Yes.
Ninaitoa hiyo roho ya magonjwa, ninaitoa mara moja, ikatoke sasa, ikatoke sasa, ikatoke sasa. Maroho za magonjwa zikakuachilie, zikatoke kwa mwili wako, kwa nyumba yako. Maroho ya magonjwa yatoke yote, maroho ya magonjwa yatoke yote, maroho ya magonjwa yatoke yote, yakatoke ndani ya mwili wako, yakatoke. Kila roho ya magonjwa ninaiamurisha itoke. Iko pesa ikai sababu ya magonjwa, ninaamurisha hiyo roho itoke kwa mwili wako, ikatoke, ikatoke.
Nimekuombea riba mabosaya, roho ya magonjwa itoke,
Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa itoke, roho ya magonjwa itoke, roho ya magonjwa itoke, ikatoke mwilini mwako, ikatoke mwilini mwako.
Oh yes. Oh yes.
Kila roho ya magonjwa yanayokufuatafuata, kila mwaka unaugua, kila mwezi unaugua, hiyo roho sasa itoweke, itoweke katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji.
roho ya magonjwa
Kila roho ya magonjwa ikamwachilia kwa mwili wake, ikatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakatoke Baba, ya magonjwa hizo mapepo za magonjwa ninazikamata, ninakamata, ninakamata, kamata hiyo roho, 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 ninaitoa roho ya nyoka, roho ya magonjwa ing'olewe kwa mwili wake, ikang'olewe katika jina la Yesu Kristo.
Usimweke chini, mwekeni pale kwa madhabahu.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya maroho ya magonjwa naenda kinyume na roho ya magonjwa yanayovamia mwili wako kila wakati. Magonjwa ambayo haina masiku yanakuja vile wanataka, kwa sababu ya madhabahu uliyokuwekea.
Kuanzia sasa kila roho ya magonjwa ninaitoa katika mwili wako, ninaitoa katika mwili wako. Hiyo roho ya magonjwa ikatoke sasa, hiyo roho ya magonjwa ikatoke sasa kwa mwili wako, ikatoke. Hiyo roho ya magonjwa ninaitoa, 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 ninaitoa. Roho ya magonjwa itoweke, itoweke.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa Baba, ninainua Baba katika mwili wake, ninayatoa Baba magonjwa yote, magonjwa Baba yatoke Baba katika mwili wake, kila roho ya magonjwa yanayomuandama kila wakati, kuanzia sasa hiyo roho ikang'olewa, ikang'olewa katika jina.
Yesu Kristo. Asante Yesu.
Kila roho ya magonjwa ninaikamata katika mwili wako, ninaikamata katika mwili wako, ikatoke katika mwili wake, ikatoke katika mwili wake, ikatoke katika mwili wake, ikatoka katika mwili wake.
Ndio Bwana. Kamata Yesu. Kamata Yesu. Toa Yesu.
Ninakemea magonjwa, ninakemea magonjwa, yatoke sasa katika miili yao, yatoke sasa katika miili yao, magonjwa yatoke, maroho yatoke, magonjwa yatoke, maroho yatoke. Toa hiyo magonjwa, toa hiyo magonjwa, shetani wa magonjwa, pepo la magonjwa, maroho ya magonjwa, out kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka.
Toa
Toka ndani yake, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, toka ndani yake, na kukamata, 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 na kukamata.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toa Yesu. Kamata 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 Yesu.
Atoka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka na uende zako kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Mwanangu, ukafunguliwe.
Fungua Yesu.
Kila roho iliyokuwa imekamata mwili wako ikapachiliwa kwa ukabarikiwe sasa, kila tamanio la moyo wako katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Bariki Yesu. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Baba, ninaamurisha kila roho ya magonjwa itoke katika mwili wake, kila magonjwa yote yanayovamia wamama, yanayovamia watu Baba, inaenda kinyume na hiyo roho ya magonjwa itoke katika mwili wake.
Kwa jina la Yesu. Toa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaamurisha Baba,
Ikatoke pepo la magonjwa, ikatoweke pepo la magonjwa, ninaliamurisha ikatoke katika nyumba yake, kwa mwili wake, kwa watoto wake. Ilo jipepo la magonjwa kuanzia sasa ninalikamata litoke. Ilo roho Baba ya magonjwa ninaikamata ikatoke, ikatoke kwa mwili wake, ikatoke ilo jipepo ya magonjwa, ya magonjwa, magonjwa Baba ya mwili wake, ya mwili wake, kila sehemu ya mwili wake Baba yangu, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa yanayomkujia kila mara, kuanzia sasa magonjwa yote ya kichawi, magonjwa yote ya mapepo ninaiamurisha yakatoke, yakatoke, yakatoke. Toa hiyo pepo, toa hiyo roho ya magonjwa, toa hiyo roho ya magonjwa, roho ya magonjwa ninaikamata, roho ya magonjwa ninaikamata, ninaikamata, ikatoke kwa mwili wake, ikatoke hiyo roho ya magonjwa, toka, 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 toka. Ninaiamurisha kwa jina la Yesu, ninaiamurisha ilo jipepo, ilo jipepo ya magonjwa, ya kutumwa, ya kujituma kwa mwili.
Kwa jina la Yesu.
Turudi katika nafasi zetu.
Amen. Asante Yesu.
Kuwa mtu tofauti, kuwa mtu tofauti kuanzia sasa. Kombolewa na uwekwe huru. Kaa tu hapo. Leo ni ile siku. Na masikioni mwangu nasikia hiyo sauti. Leo ni ile siku. Hii siku ya leo, maombi ya leo yabadilishe historia. Historia yako ibadilike. Yaani ukipata mtu umuelezee vile nilikuwa jana ni tofauti na vile nilikuwa leo. Vile nilivyokuwa mwaka ule ni tofauti na mwaka huu. Kweli nimemuona Mungu.
Sauti kutoka kwako ukiniletea na ushuhuda ya vile Mungu amekutendea.
Amen. Amen.
Mama, usiseme mimi nimezeeka. Nataka hata uzee wako ufurahi.
Amina.
Maana hata maandiko yanasema hivi, watafurahi hata uzee wao.
Amen. Amen.
Maana moyo ukiwa na amani na ukiwa na afya na ukiwa mzima na watoto wako wakiwa wanaendelea vizuri na wanakujali na wanakushughulikia, hapo ndio utasikia uzee wako unaenda vizuri.
Amen. Asante Yesu.
Na hii nakuombea ikatendeke. Hii nakuombea ikatendeke.
Kwa jina la Yesu.
Leo sitakuruhusu utoke bila kitu hapo.
Amen.
Leo sikuruhusu utoke bila muujiza. Yaani Mungu ameniandaa kwa ajili yako, alafu kose kukipokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi katika laini ya neno. Maana mpaka nimalize huu ujumbe, hata nasikia kwanza Mungu ananiambia niendeleshe hapo. Anza kuendelea. Biblia inasema wale wanaopokea neno na kuchangamka, hao ndio nitakao wabariki. Kwa maana wanaolishangilia lile neno ni wanashangilia ile kinywa cha Bwana.
Ninataka yale unayosema ndio ninafurahi, maana neno lako ni furaha kwangu.
Hata unaye baba yule anakuja kama anapendana na babake, utamwona unasikia baba chololo, neno ni la babako. Hebu nisomee.
Amen.
Yes.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu.
Ndio. Yes. Unaona mtumishi wa Mungu ni mteule wa Mungu. Anapoteuliwa anateuliwa kwa ajili ya wale watakaoenda kukutana na wao, ili na wao nao wawe wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Leo ninakwambia kama kuna watu walikuwa wanakwambia wewe ni mbaya, na kuweka kuwa mteule wa Bwana, na kuweka kuwa mteule wa Mungu. Yaani utateuliwa na Mungu, mali yako itakuwa teule ya Mungu, familia yako itakuwa imeteuliwa na Mungu, na kufanya kuwa kiongozi kwa hiyo familia, unafanyika kuwa mtumishi kwa hiyo familia. Wapende wasipende, hata kama ni wazazi wako, hata kama wana pesa zao, hata kama wanajiamini, pokea hiyo roho ya kiongozi, pokea hiyo roho ya kusikizwa, pokea hiyo roho ya kusikizwa, pokea hicho kibali, pokea hicho kibali. Hawawezi fanya lolote bila kukuita wewe, hawatafanya lolote bila kukuita wewe. Hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali.
Hata kama kuna mtu ambaye anadharauliwa na mume wake, alikuwa akifanya mambo yake kwa siri, anafanya kuja kukujulisha baadaye.
Ndio Bwana.
Nakwambia sahihi, hata kama atafanya kwa siri ataharibikiwa, mpaka akuite aje kujulisha. Hebu nisikilize wewe. Mpaka akuite aje kujulisha ya kwamba mke wangu nimepata hii, unaonaje? Wewe pokea hicho kibali wewe, pokea hicho kibali, nimekwambia. Usiache kaenda ukanung'unika mambo ya ndoa yako, ukanung'unika mambo ya watoto wako, ukanung'unika mambo ya ndugu zako. Pokea hiyo mpaka kwa ndugu zako, pokea.
Asante Yesu.
Hii roho ambayo inaachiliwa si roho ya kusauliwa na watu.
Oh yes.
Hata kama kuna kitu kinaendelea, utasema mjulisheni huyu kwanza. Maana walikuwa anakusahau kwa sababu ya udhaifu wako. Udhaifu unaenda kuondoka. Neema ya Bwana inashuka. Neema ya Bwana inashuka. Aya. Ukiwekwa kuwa mteule, Mungu amekuteua. Hebu endelea.
Amen. Mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Angalia, nafsi ya Mungu inapendezwa na mteule wake. Sasa nafsi ya Mungu unaona hakuna. Sasa huyu Mungu ikiwa nafsi yake yenyewe inakupenda, ni kipi ambacho kwako utakifanya kikose kufanikisha? Ni kipi ambacho utakisema watu wakose kukusikiza?
Ni jambo gani utalifanya likose kufanikiwa? Haleluya.
Amen.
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 Maana nafsi yangu inakupenda, nafsi yako inapendwa.
Amen.
Kama kuna watu walisababisha ukosane na Mungu kwa kuweka katika madhabahu hizi, madhabahu hizi za ukoo, za familia,
Yes.
ulizaliwa ukazipata pale na bado zinaendelea kukuandama na umekuwa ukiombewa.
Mwanangu, wacha nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika ulimwengu wa kiroho. Huenda kawa kuna wachawi wawili watatu waliroga familia yenu, walikamata nyota za pale nyumbani, walikamata pale mchanga pale nyumbani, wakasema boma hili halitawahi kuwa na amani, ni magonjwa kupindukia na wakipanga vitu havikai. Wachani nikwambie, wewe ninakubadilisha leo na kufanya fimbo ya Musa, na kufanya fimbo ya Musa.
Zile nyoka ambazo zilikuwa zinakutatiza zilizoangushwa na waganga, leo unaenda kuzitafuna, leo utaenda kuzitafuna, leo utaenda kuzitafuna, leo hizo nyoka utazitafuna, utazitafuna, utazitafuna.
We, nipate mtu ambaye ananisikiliza, nipate mtu ambaye anasikiliza. Mama anisikilize, baba anisikilize. Si ukiomba na wao wanaenda kwa miungu yao. Musa alipokuwa na ile fimbo, Musa alipoangusha ile fimbo ikabadilika kwa nyoka, waganga nao wakaangusha fimbo zao ngapi? Tatu.
Haleluya! Upande huu na upande huu na upande huu. Mmoja alikuwa upande mkono wa kushoto, wawili walikuwa upande wa kulia, wakamwangushia Musa, lakini hawakujua kwamba madhabahu ya Yerusalemu itaenda kutafuna zile madhabahu za pale nyumbani, itaenda kutafuna hizo madhabahu, yatatafuna hizo madhabahu. Kila nyoka iliyokugeukia, nyoka wa magonjwa, nyoka wa mapepo, nyoka wa maroho, inasema madhabahu, inasema madhabahu zikatafunwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wakashangaa, wakashangaa na watakushangaa, maana watafanya kile wanalolifanya
halitashindana na Mungu, hawatakuweza hata wang'ang'ane vipi. Ninasema ndani yako naweka fimbo ya Musa ndani ya maisha yako, hata kwa miguu yako naweka fimbo ya Musa iliyojaa upako wa Bwana. Naweka fimbo ya Musa kwa miguu yako, utakayomeza hizo madhabahu, utakazovikanyaga wewe zitaanguka, utakapozikanyaga zitabomoka, zitabomoka, zitabomoka. Madhabahu, madhabahu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho yako ambayo haitawahi shindana na madhabahu za giza, na kuandalia hiyo madhabahu, na iandaa madhabahu ndani yako ya kwamba
Madhabahu kwako, inaandaa madhabahu kwako, inaandaa madhabahu kwako. Inasema aliyekufuata, aliyekufuata kwa siri, aliyekufuata kwa siri, ni lazima tunamaliza, lazima tumalize. Aliyekufuata kwa siri usiku usiku, aliyekufuata kwa siri usiku usiku, inadili na wao, inadili na wao, inadili na wao, inadili na wao. Hizo nyoka zao walizozimeza zinamezwa, hizo nyoka zinauliwa, hizo